Tukacheza, kupatikana mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na 10 bora, na wenyewe wakawa wanani wakapatikana. Mchezo wa bao kwanza tunashukuru sisi tukija hapa tunapata yani ni kuchangamsha bongo, alafu tukiwepo hapa hauwezi kuenda kufanya mambo ya anasa ambayo hayana maana. Ukija hapa wazee, mnakaa na wazee wakwambia bwana hiki akifanyiki, nenda na hiki, nenda na hiki, tunapata mawazo mazuri.
Katika kuishikilia nchi yetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani, tunakuwa na furaha. Tunamshukuru sana huyo mfadhili ambaye ndio amejaribu kuchangia kitu fulani kizuri cha kutuleta pamoja ili tucheze, na tunapocheza tunabadilishana mawazo, tukibadilishana mawazo watu wengine wanakuja mbalimbali na tabia mbalimbali, wakifika pale, kwa sababu tuko watu wengi, unakuta watu wanakuwa na mwelekeo mmoja ambao ni wa kubadilika na kufanya mambo yaliyo sahihi.
Hauna ugomvi, ni mchezo ambaye unaweka kidogo akili za mtu kumweka sawasawa, hesabu zimo, lazima uwe kidogo mtu unakumbuka kumbuka mawazo mengine ndani yake. Mchezo wa bao ni mchezo ambaye unaoshirikisha wazee kuwa watu wafahamiane na kuheshimiana.
Hivyo nikaona kwamba ni vema nishirikiane na hawa wazee wangu ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukajiboresha, lakini tunaweza kuhamasisha, lakini tunaweza tukafurahia kama ambavyo mmesema mwanzoni kwamba michezo huwa inaleta upendo, inaleta ushirikiano, inaleta umoja na amani. Kwa hiyo nikaona na mimi ni vema nifanye hicho ambacho niliahidi kwamba tuandae zawadi kwa wale washindi ili basi kuhamasisha na kuleta msisimuko katika huu mchezo wa bao.
Niko kazini kwa niaba yake.
Hongera sana kwa kucheza vizuri. Mungu akubariki.
Amina.
Ili mnapopata raha akili zinachangamka na nini, au maisha mengine yanaendelea. Lakini msisahau kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
CCM oye. Haya, tufanye hivi wote tumefanya hivi. Mama Samia oye. CCM oye.